Trust TV tupo mtaani kama kawaida, na hapa tulikuwa na mashabiki wa Simba. Baadhi ya mashabiki wakasema kuna kijana mdogo sana ambaye ni mpenzi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo tumekutana naye hapa, tutaenda kuongea naye machache. Dogo, utajitambulisha ni nani na unasoma darasa la ngapi na kwa nini ulipenda Simba? Karibu.
Kwa majina naitwa Chris Jeremia Mwanza. Nasoma darasa la 7 na miaka 13.
Una miaka 13.
Ndio.
Kipi kilikufanya wewe uipende Simba?
Mimi nilipenda Simba kwa sababu baba yangu yupo Simba, nikamfuata na mimi nikawa Simba, lakini nilipenda Simba kutoka moyoni mwangu.
Uliipenda Simba kutokana baba ni yuko Simba na ukaipenda kutoka moyoni mwako.
Ndio.
Safi sana. Christian, wewe kuna mchezaji gani wa Simba ambaye wewe unaamini huyu ndio role model wako na unampenda sana?
Mimi nampenda Chama, Luis Miquissone na Ngoma.
Watatu, Chama, Luis Miquissone na Ngoma.
Ndio.
Hao ni wachezaji ambao wewe wako moyoni mwako kabisa.
Ndio.
Sawa sawa. Vipi mchezo wa jana uliona?
Ndio.
Ulijisikiaje na matokeo ya jana?
Jana nilijisikia vibaya sana, lakini wachezaji walijitahidi sana.
Wajitahidi sana.
Ndio.
Una nini cha kuambia mashabiki wenzako wa Simba?
Mimi nawaambia waendelee kuipenda Simba na wasikate tamaa.
Mashabiki wa Simba mnaambiwa msikatie tamaa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba uko tayari kupambana na Simba mpaka dakika za mwisho, hutoiacha sehemu yoyote?
Ndio.
Na unaweza ukanipangia kikosi cha, ukanikumbusha kikosi cha jana kilichocheza?
Ndio.
Nikumbushe mara moja.
Kulikuwa kuna Chama, Shomari Kapombe, Kibu Dennis, Ngoma, Zimbwe Junior na golini alikuwa Ayub Blacklet, Kanute, Chemalon ndo alianza.
Safi sana bwana. Ulijisikiaje ile sababu ya Miquissone kuja kwa kuchelewa?
Nilisikia vibaya sana kwa sababu yeye angeanza basi tupale ushindi tulikuwa nao.
Unamwambia nini kocha?
Namwambia awe anamuingiza Luis Miquissone kabla dakika hazijaisha.
Kocha unaambiwa kabisa kwamba awe anamweka Miquissone mapema kabisa kwamba aweze kuleta matokeo. Vipi? Unaamini kwenda Misri kwenye mechi ya marudiano utaenda kupata kupindua meza kibabe na ukapata matokeo na furaha yako karejea?
Ndio.
Kipi kinakufanya wewe uamini hicho kitu?
Sababu ya timu yangu ina uwezo wa kuweza kucheza.
Kwa sababu ya timu yako ina uwezo wa kucheza na inajua kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana matokeo ya jana uliyapokea kwa furaha kwa sababu ni matokeo kwenye mchezo.
Ndio.
Basi kuna kipindi kama watani zako Yanga waliwahi kufunga goli 5. Ulizipokeaje zile?
Zile sikupokea vizuri sana. Nilihuzunika.
Ulihuzunika sana.
Ndio.
Na unaamini, unatamani siku pengine unaweza ukazirudisha hizo 5?
Ndio.
Una nini cha kuambia mabosi katika kuboresha kikosi chenu?
Wasajili wachezaji wazuri wenye viwango bora.
Okay. Christian, asante kwa muda wako, utaona tena baadaye.
Asante.